Tumsifu na tumsifu. No, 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 no. Sifu Mungu, sifu Mungu, hey.
Nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Niite, nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Niite, nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Mimi ni Mungu, zaidi yangu hapana mwingine. Mimi ni Mungu, zaidi yangu hakuna mwingine. Mimi ni Mungu, zaidi yangu hapana mwingine. Mimi ni Mungu, zaidi yangu hakuna mwingine. Wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega. Wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega. Neno lipi gumu la kunishinda? Je, ni jambo gani nisiloliweza? Neno lipi gumu la kunishinda? Je, ni jambo gani nisiloliweza? Ukimwamini moyoni mwako na kukiri kuwa ndiye Bwana maishani mwako, utaokoka. Ukimwamini moyoni mwako na kukiri kuwa ndiye Bwana maishani mwako, utaokoka. Tena ukimwita atakuitikia na kujibu maombi yako. Tena ukimwita atakuitikia na kujibu maombi yako. Bartimayo kipofu alimwita Yesu, mwana wa Daudi nirehemu mimi, mwana wa Daudi nirehemu mimi. Yesu akamsikia akamponya, akapata kuona tena. Yesu akamsikia akamponya, akapata kuona tena. Je, ni nini kinakusumbua ndugu? Ndoa yako inakusumbua mama, watoto wako wanakusumbua baba, biashara yako haiendi mpendwa, afya yako ina shida ndugu. Mwite Yesu, mwite Yesu mama, mwite Yesu ndoa yako, mwite Yesu baba, mwite Yesu kwa watoto wako, mwite Yesu mpendwa, mwite Yesu kwenye kazi zako, mwite Yesu, wewe mwite Yesu, mwite Yesu kwenye afya yako, mwite Yesu, wewe mwite Naye kutoka gerezani hadi kiti cha ufalme ulikuwa naye, na mimi leo niko mbele zako kutafuta utukufu wako, na mimi leo niko mbele zako kutafuta Baba uso wako. Close to you, close to you, Jesus, close to you, close to you, close to you, close to you, Jesus, close to you, close to I wanna be, I wanna be, Lord, I wanna be. I surrender, Jesus, I wanna be, Lord, I wanna be.
Wamama msikatalie vigelegele.
In your presence, there is spirit that makes me to be happy. In your presence, I am content in every situation in my life. In your presence, there is spirit that makes me to be happy. In your presence, I am content in every situation in my life.
In your presence, there is peace that makes me to be happy. In your presence, Lord, there is peace that makes me to be happy.
Kaza imani yako katika Kristo, mche Mungu, ishi maisha matakatifu, tafakari neno la Kristo usiku na mchana, utashinda.
Baba, tuko tayari kusikia maneno yako ya uzima. Tembelea mtumishi wako, mvike neema na uwezo katika ulimwengu wa roho, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana kushukuru. Amen. Pige Bwana Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ambayo watu wanaitarajia wengi, na walikuwa wakiitarajia, lakini wengine hawakufika. Wewe umefika, una kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Basi nimepewa nafasi fupi ya kusoma neno la Mungu. Naomba nisome katika kitabu cha Danieli ile sura ya kwanza kifungu cha 26.
Biblia inasema, basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Basi Danieli akaingia akamwambia mfalme ampe muda. Basi Danieli akaingia akamwambia mfalme ampe muda. Kisha yeye akamwonyesha mfalme tafsiri ile.
Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Liweke uzima ndani mwetu na kila lisikiaye likafae, kwa jina lako Yesu Mwokozi wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo nitafundisha ni linasema mwaka mpya ni nafasi yako ya pili. Mpe mkono jirani yako, mwambie mwaka mpya ni nafasi yako ya pili. Ilikuwa miaka ile Mfalme Nebukadneza akiwa anatawala dunia ya wakati ule. Mfalme huyu alikuwa amestawi, alikuwa na mamlaka, lakini kipindi hicho alikuwa pia amekamata mateka nchi ya Yuda. Amewachukua Waebrania, amewapeleka katika nchi yake, na akajitwalia baadhi ya vijana walioonekana wana akili na busara na hekima, ili awafanye kuwa watu ambao watasimama mbele yake, pamoja na Wakaldayo waliojulikana kama waganga, wachawi na wasihiri. Vijana wa Kiebrania Nebukadneza akawapenda kwa vile walivyokuwa na akili nyingi, na akataka wasimame mbele yake. Kama atakuwa amewapa chakula, wamekula na mili yao imefanana kusimama mbele ya mfalme. Lakini vijana wanne walikataa chakula cha mfalme. Habari inaendelea kusema katika ile Danieli 2:16, tumeona kwa kifupi miongoni mwa vijana wanne, yani Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, Danieli aliomba nafasi kwa mfalme. Nafasi hii ilikuwa ni kwamba mfalme aliota ndoto, lakini ile ndoto kulipopambazuka aliipoteza, hakukumbuka. Akawaomba waganga, wachawi na wasihiri wampe tafasiri, na wenye hekima ambao ni Wakaldayo.
lakini hawakuweza kutoa tafasiri. Jambo hilo lilimuudhi sana Mfalme Nebukadneza, akaamua awaue, awaangamize pamoja na wenye hekima wengine wa Kiebrania. Habari hii ikaenea, mbiu ikapigwa kwamba wataangamia. Lakini Danieli aliposikia jambo hili akaomba apewe nafasi. Akamwambia mfalme, hii haiwezekani, huwezi kutuangamiza kwa sababu hiyo. Alisema rohoni mwake, akasema naomba unipatie muda. Ukinipa muda nitakupa tafasiri na nitakwambia ndoto uliyoiota. Mfalme Nebukadneza akampa muda Danieli. Danieli akaenda mbele za Mungu, akaja na tafasiri pamoja na ndoto ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Muda aliopewa Danieli aliutumia vizuri, na hivyo kwa kutumia vizuri muda wake Danieli alileta ukombozi kwa watu wengi. Mungu anatupa muda. Leo unapojua unaanza mwaka 2020, ni nafasi yako ya pili. Inawezekana hukufanya vizuri mwaka huu unamalizika, hukutenda vizuri kazini kwako, ndoa yako haikwenda vizuri, masomo yako hayakwenda vizuri, biashara zako hazikwenda vizuri. Unao muda mwingine. Danieli anaomba muda wa kuhakikisha kilichokuwa kimeharibika kimetengenezwa. Mungu ametuleta kwa makusudi katika kipindi hiki ili yaliyokuwa yakiharibika yaende vizuri. Amekuleta upate kusameheana na mke wako. Amekuleta upate kusameheana na mume wako. Lakini amekuleta upate kutengeneza mambo yaliyokuwa hayaendi vizuri. Inawezekana ulikuwa unafanya kazi, hukwenda vizuri kazini, au kama ulienda vizuri mwaka 2020 uende vizuri zaidi. Au pengine ulikuwa ufukuzwe lakini hukufukuzwa. Basi tengeneza mambo yaende vizuri. Bwana amekupa muda. Kwa mwaka 2020 ni nafasi yako ya pili ya kuhakikisha kama ni ndoa yako imekaa imara. Huwezi kuingia mwaka 2020 kuna wengine hujawasamehe. Mungu amekupa muda uweze kusamehe, uweze kuachilia. Danieli aliomba kupewa muda. Yawezekana katika maombi yako yaliyopita umeomba ukiwa na mipango ya kutimiza mwaka 2020 na Mungu amekupatia. Wengine wamemwahidi Mungu wakisema, ukinivusha mwaka 2019 kuingia mwaka 2020, Mungu nitakufanyia hiki. Ufanye. Wengine wameahidi, ukinisaidia mimi nitakutumikia, mtumikie. Vijana nao walikuwa wakisema, ukinivusha tu nitahakikisha nimeoa, uoe. Kama hukupata nafasi mwaka 2019, Bwana amekupa nafasi nyingine mwaka 2020. Iwe mwaka wa kukumbukwa. Uwe mwaka wa kukumbukwa. Kwa unapoanza mwaka mpya, hiyo ni nafasi yako ya pili. Yesu alitoa mfano wa mkulima aliyekuwa na shamba la mzabibu, lakini kulikuwa na mtu akitunza shamba hilo. Sasa bwana mwenye shamba alipotembelea shamba hilo siku moja, akakuta mti mmoja kati ya miti mingi hauzai matunda.
Mwenye shamba akasema, ukate tafadhali, maana unaharibu ardhi, unakula mbolea ya bure, uondoe. Lakini mtunzaji akasema, naomba nipe muda, nipe mwaka mmoja, niupalilie, niweke mbolea, niweke maji, yawezekana utazaa matunda. Hivi unafikiri kitu gani kimekusababisha ufike hapa leo? Kuna anayekutetea ufike hata leo. Huyu anayekutetea anatazamia kitu cha tofauti mwaka 2020 kifanyike kupitia wewe. Mwaka mpya kwako ni nafasi ya pili. Mpigie Bwana Yesu makofi. This is your second chance. Ni nafasi yako ya pili kuhakikisha umeitumia vizuri. Kama una kipawa cha aina fulani, tumika kama unamtumikia Mungu. Usikae na mafundo kwenye moyo, muda umepita. Bwana amekuhurumia, amekutengenezea nafasi. Wasamehe waliokukosea, samehe rafiki zako, samehe adui zako. Bwana amekupa nafasi ya uhakikishe unatumia nafasi ambayo Mungu anakupa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hajatupa nafasi hii bure. Ametupa nafasi akitarajia kitu kutoka kwako. Anatarajia kitu kutoka kwako katika jamii unayoishi, mahali unapokaa, mahali unapofanya kazi, mahali unapoabudu, watoto nyumbani mwako, jamaa yako. Danieli mtu mmoja, kwa kutambua nafasi aliwasaidia hata wachawi tu na waganga tu ilikuwa waangamie, lakini hawakuangamia. Unatumiaje nafasi unapojiandaa kupokea mwaka huu? Maana tunajua inapofika saa 6 watu wanakiri kupokea mwaka mwingine. Unapokeaje mwaka huu? Unajiandaaje? Katika ibada ya leo iwe ibada ya kutumia nafasi vizuri. Mwambie Mungu, kama kuna watu umewakosea, nenda nyumbani leo ukiwa safi, ukiwa mweupe moyoni. Kama kuna ndugu uelewani naye, hakikisha moyo wako leo uko vizuri, itakuwa baraka. Na Bwana awabariki, na Bwana awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Umetengeneza nafasi tena kwa ajili yetu, ukijua katika nafasi uliyotupa tutafanya vizuri kuliko tulikotoka. Zekana tumekosea, tumetenda vibaya, hatukukaa vizuri katika ushirika, hatukukaa vizuri katika mahusiano, tumekosea na tumekosewa, hatukusamehe. Bwana, umetupa nafasi nyingine. Usiku wa leo, nena na moyo wa kila mmoja wetu, ili tufae mbele zako, tufae kwa taifa letu. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina. Karibu Pastor.
Nasimama kwenye madhabahu hii kama mtumishi wako. Ninaunganisha matarajio ya watoto wako mbele za uso wako. Unamjua kila mmoja kwa jina. Unajua maisha anayoyaishi. Bwana, kamulikie nuru ya uso wako, ukaliangazie kanisa lako. Kwa sasa pokea dhabihu hii, tunakabidhi mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana Na la Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Amen.